Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama upo poa basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa safi na life utaendelea kuenjoy kama kawaida. So leo hii nakuja na update ambayo inamhusu msanii wa Bongo Flava kutoka Dar es Salaam. Hapa namzungumzia King himself, yani Alikiba. Alikiba ni kwamba leo ni siku yake moja kubwa sana, kwa sababu ukizingatia leo ni siku ya kuzaliwa ya msanii huyo, na kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka bonge moja la update. Kwanza kabisa kwa ajili ya kushukuru mashabiki wake. Kiukweli Alikiba yuko so grateful na anawashukuru sana mashabiki wake wamemsupport kwa hali na mali, kwa sababu leo alipitia kidogo wakati mgumu mwishoni mwa mwaka huu hapo hivi karibuni, lakini mashabiki bado wako naye pamoja na anawashukuru sana, na ameandika ujumbe mzuri sana katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba namnukuu, ikiwa leo ni siku yangu ya kuzaliwa, namshukuru Mungu kwa kuendelea kunibariki katika kila jambo, na namshukuru kwa kunipa mashabiki wanaonipa support ya dhati kabisa. Shukrani zangu kwa mashabiki mwaka huu katika Funga Mwaka na King Kiba zinakuja na show mbili kubwa ndani ya Disemba 2018. First edition ya Funga Mwaka na King Kiba nitakuwa na Princess wa Africa, Mama Yvonne Chakachaka. Itafanyika Serena Hotel Dar es Salaam tarehe 22 Disemba 2018. Second edition ya Funga Mwaka na King Kiba itakutanisha pale Next Door Arena Dar es Salaam tarehe 29 Disemba mwaka 2018. Mark the dates and stay tuned for more information. Powered by More Fire Energy Drink, hashtag More Fire by Ali Kiba, King's Birthday 2018, Funga Mwaka na King Kiba, hashtag King Kiba. So mwisho wa kumnukuu. Hayo ndiyo mambo ambayo ameposti yeye mwenyewe Alikiba katika ukurasa wake wa Instagram, na amepokea comment kibao kutoka kwa mashabiki. Hii ni kitu kizuri sana, very generous. Ni kwamba Alikiba anawashukuru sana mashabiki wake na ameandaa show mbili, ambapo ya kwanza atakuwa na Yvonne Chakachaka na ya pili atafunga na watu wengine kibao pale Next Door Arena. So that's it. Alikiba ni kwamba kitu kimoja ambacho nataka kuzungumza kuhusu Alikiba ni kwamba yuko very confident na anafanya vitu vyake taratibu, wala hana wasiwasi, na hii bila shaka inatokana na kitu swala zima la mashabiki kumpa bonge la backup, yani mashabiki wake wako wakimsupport kwa kila kitu anachofanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinampa Alikiba confidence na anaenda vizuri sana, kwa sababu kipindi Wasafi Festival ipo Mtwara, yeye Alikiba alikuwa yuko pande za kaskazini kule Mwanza akifanya show vile vile, na alijaza watu bila wasiwasi. Yani ndio maana Alikiba anaweza kufanya chochote kile kutokana tu na support ya mashabiki wake. Wewe pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini katika comment section, itakuwa nikireplay na kujibu kila comment just in case ukiwa na comment point, na udondoshe maoni yako. Je, unazungumziaje Alikiba katika mwaka huu? Amefanya vizuri au anafanya au kidogo mwaka huu amewaangusha mashabiki wake, au lipi aongeze kwa ajili tu ya kutoa replay nzuri kwa mashabiki wake? Unaweza kudondosha comment ya maoni yako hapo chini, chochote kile unachofikiria katika comment section, na pia vile vile usiache kusubscribe, na kisha subscribe hakikisha unabonyeza kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update katika channel hii. That's it. Your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.